Naitwa Catherine Ruge, mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara, natokana na Chadema, lakini pia natoka Serengeti kwa maana huku ndio kwetu. Natambua mkoa wa Mara ni mkoa ambao mila na desturi bado tunakumbatia mila na desturi ambazo hazijengi zaidi ya kubomoa na kumkandamiza mtoto wa kike na mwanamke na kumfanya asifikie ndoto zake za kielimu, kiuchumi pamoja na kisiasa na kiutamaduni. Kipindi hiki nafanya ziara ya kugawa sare za shule kwa wanafunzi wenye mahitaji, kwa maana ya wale wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu, wanafunzi yatima, wanafunzi ambao wanaishi na mzazi mmoja au wanafunzi ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mimi kama mbunge na kama mdau wa elimu na kwa kutambua thamani na umuhimu wa elimu, nikaona ni vizuri kutumia fursa nilionayo kuweza kugawa sare za shule kwa sababu ni changamoto katika shule za msingi katika jimbo la Serengeti. Kwa hiyo najisikia faraja na furaha kubwa mimi kama mama kutoka Serengeti kuweza kuwasaidia kuchangia elimu na kuwasaidia watoto kutimiza ndoto zao kupitia elimu. Lakini pamoja na hayo nafanya kama mbunge, lakini pia nakuwa natimiza ilani ya chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo kipaumbele namba 1 ni elimu, namba 2 ni elimu na namba 3 ni elimu. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru wadau mbalimbali ambao wamenisaidia kuweza kufanya shughuli hii. Ninategemea kufikia shule 10 na kufikia watoto 413. Changamoto nyingine ambayo inawakumba watoto wa kike katika shule zetu za msingi na sekondari, hasa shule za serikali, ni kutokuwa na vyumba vya kujistiri wakati wanapokuwa kwenye hedhi, lakini pia ukosefu wa taulo, kwa maana hawawezi kumudu gharama za kununua zile taulo za kike zinazouzwa kati ya shilingi 2000 mpaka 3500, maana wengi wa wanafunzi katika jamii zetu hasa walioko vijijini hawana uwezo wa kumudu hizo gharama. Lakini nashukuru Mungu, mwaka jana mwishoni nilipata fursa ya kuteuliwa kama mbunge kati ya wabunge 15 kuwa kinara wa mambo ya jinsia bungeni, na hivyo kuna kikosi kazi cha kuweza kuhakikisha tunapush agenda kwenye bunge lijalo, na agenda mojawapo ni kuhakikisha watoto wa kike wanapata taulo bure. Kwa hiyo tunataka bajeti ijayo serikali iweze kutenga pesa kwa ajili ya watoto wa kike ili waweze kupata taulo za kike na waweze kujistiri na waweze kuhudhuria masomo kila siku kama ambavyo watoto wa kiume.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.